Tafadhali nikwambie hivi, mwezi huu kuna watu ambao moyo wako umempa mpenzi wako.
And let me tell you this. This month, there are people that your heart, you've given it to your lover.
Nataka nikupe pole, utaunyang'anya mwezi huu na kurudisha kwa Bwana.
But I want to give you You will grab it and you bring it back to the Lord.
Amen.
Moyo wako umempa mume wako, umempa mkeo, kokote aliko na we uko.
You've given your heart to your husband or your wife, wherever they are, and you're there.
Ukipiga simu hajapokea, pressure inapanda. Ambia jirani yako, mpe Mungu moyo.
Tell your neighbor, give your heart to God.
Maandiko yanasema pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako,
Scripture says, love your God with all your heart,
kwa moyo wako, kwa moyo wako.
with all your heart, with all your heart.
Mwambie jako usibakize hata kipande. Mwezi huu moyo utahamia kila moyo, kila kipande cha moyo wako kitatoka na kurudi kwa Bwana.
This month, your heart will move. Every piece of your heart will be brought back to the Lord.
Halafu na mpenzi wako ambaye ni mkeo mpende kwa moyo.
And your beloved wife,
Mmeo mpende kwa moyo. Aha. Haipo hiyo. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na jirani yako kama nafsi yako, sio moyo.
love your God as thyself.
Yeah.
Kama sasa nimekupenda yani kwa moyo wangu wote. Utaleta shida.
Mm.
Ndio maana huwezi kushangaa unapoona kijana anakunywa sumu kwa sababu kijana amekataliwa.
That you cannot be surprised when you see a young man committing suicide,
Binti anakunywa sumu kwa sababu ameachwa na mchumba, kwa sababu alimpa moyo.
a young girl committing suicide because they gave their hearts.
Yes.
Ukimpa mtu moyo utalia.
When you give a heart to a person, you will cry.
Yes.
Ukiweka moyo wako kwa mume aliyekuoa au mke aliyekuoa utalia.
When you put your heart to a husband that has married or a wife, you will cry.
Mpende kama nafsi yako,
Love them as thyself.
Yes.
lakini moyo wako wote.
But with all your heart,
Yes.
Sema, Yesu, nakupa moyo wangu wote.
Yes.
Jesus, I give you all my heart.